Yes bana, mambo vipi mtazamaji wa Kayungilo TV? Karibu sana kwenye sportsroundup ya Kayungilo Media. Leo niko ndani mtu mzima Magozi, lakini pia humu ndani sitakuwa peke yangu, nitakuwa na Mr. Aidan ambaye tutakwenda kuzungumza masuala mazima ya uchambuzi wa michezo, sajili ambazo zimefanyika, lakini pia kuhusiana na michezo ya kimataifa ambayo imefanyika jana, lakini pia tutaigusia ile ambayo imefanyika leo. Lakini kubwa zaidi ni kwamba Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hapa namzungumzia Mheshimiwa Kassim Majaliwa, amezungumza kuhusiana na ukarabati wa miundombinu au maandalizi ya miundombinu ambayo itatumika kwenye michuano ya AFCON, kwa sababu pia Tanzania ni moja kati ya nchi ambazo zimeshirikishwa kwenye kuandaa haya mashindano ya AFCON, na viwanja vyetu kama jinsi ambavyo tunafahamu vingi, miundombinu yake sio mizuri. Kwa hivyo Mheshimiwa Kassim Majaliwa akawa amesisitiza sana katika masuala mazima ya ukarabati na utengenezaji wa viwanja vizuri ambavyo vitasaidia katika kulitangaza taifa letu, kwa sababu tutakuwa tumefanya kitu ambacho ni kizuri. Mr. Aidan, mambo vipi?
Salama mliana.
Poa, kwema?
Fresh.
Bwana, hatujaonana muda sana mzee.
Muda umepita kidogo majukumu ya hapa na pale nini.
Vipi vipi jana mechi umecheki lakini?
Jana nimecheki na stori kubwa ni hiyo ambayo imeendelea jana. Kuna baadhi ya michezo ambayo imepigwa na tumeweza kuishuhudia, lakini simanzi kwa Portugal ambayo ilikuwa inapata na watu wengi kwa sababu kuna mchezaji mkubwa Cristiano Ronaldo.
Okay.
Kwa hiyo tutaenda kuletea update mbalimbali kuhusiana na sports department ya Kayungilo TV kwenye anga ya kimataifa na anga ya kitaifa.
Yes. Yes, lakini pia katika sajili ambayo mpaka sasa hivi inasumbua hapa Tanzania ni kuhusu usajili wa Lameck Lawi, kwa sababu tukitizama Simba wanasema tayari Lameck Lawi wameshafanya naye makubaliano, lakini pia tunamuona Lameck Lawi wakati huo huo bado yupo Coastal Union na tunamuona anafanya mazoezi pamoja na timu ya Coastal Union.
Yeah. Yeah, sahi. Yeah, sahi.
Sasa tutaligusia pia hilo, lakini pia kuna viungo, kuna mabeki ambao tayari wameshatambulishwa kwenye klabu ya Simba, lakini pia tutagusia kuona sajili ambazo zimefanywa na Simba Sports Club.
Yeah,
Je, zinaenda kufiti yale mahitaji ambayo wanayahitaji Simba kama Simba?
sahi. Yeah.
Natamani tuanzie hapa nyumbani, alafu baadaye tutaenda kugusa kimataifa zaidi, si ndio?
Yeah, sahi, sahi. Yeah.
Yes, lakini pia kubwa zaidi inaendelea kukukumbusha mtazamaji wa Kayungilo TV, tarehe 28 ni siku ambayo tunakuomba sana wewe ambaye unatutizama sasa hivi kutembelea banda la Suma JKT katika viwanja vya Nane Nane, ambapo kutakuwa kuna bidhaa nyingi sana ambazo zimezalishwa na Suma JKT, lakini pia kutakuwa kuna elimu nzuri ambayo ukifika pale kwenye banda la Suma JKT utajifunza mengi zaidi. Mimi naitwa Magozi, nipo na Mr. Aidan. Mr. Aidan, usajili wa Lameck Lawi bado unasumbua sana.
Lameck Lawi ni super defender, mchezaji wa Coastal Union kwa mjibu wa viongozi wa klabu ya Coastal Union, lakini nafikiri bado kuna misunderstanding kati ya Coastal Union na Simba Sports Club. Tumeangalia kwamba viongozi wa Coastal Union wanasema kwamba Lameck Lawi ni mchezaji wao, lakini Simba Sports Club wameshamtangaza, wameshamtambulisha. Lakini unaweza ukasema kwamba ni kitu kidogo sana ambacho kinasumbua timu zote mbili, kwa sababu unaangalia Coastal Union ni miongoni mwa timu ambao msimu huu au msimu ujao ipo kwenye michuano ya CAF Champions League, I mean Confederation Cup League, na tunaelewa kwamba Lameck Lawi ni miongoni mwa wachezaji bora sana kwenye eneo la nyuma au defensive.
Yes. Yes.
Ni mchezaji ambaye anatumika kama sweeper, lakini typical defender kwenye kikosi cha Coastal Union ni mchezaji ambaye ni bora sana, lakini ni miongoni mwa wasajili ambao wanatamani aendelee kuwepo kwa sababu wanasema kwamba kwenye mpira wa miguu kitu cha kwanza usajili bora ni kubakisha wale wachezaji ambao ulikuwa nao first lineup uweze kuendelea kwenye msimu ujao.
Okay.
Lakini kiutaratibu wenye usajili wanasema kwamba ni mchezaji ambaye bado ana mkataba na Coastal Union, lakini wanasema kwamba kuna mazungumzo ambayo alikuwa anazungumza na klabu ya Simba Sports Club ambao maybe haikuwa vizuri sana Simba Sports Club, kwa sababu alisema kwamba waliwaambia Simba Sports Club alete milioni 200, lakini Simba Sports Club ileta milioni 180. Kwa hiyo milioni 20 ndio ilikuwa bado hawajapeleka Simba Sports Club. Kwa hiyo kwa kuleta inasuasua sua, lakini wanasema Coastal Union wanaweza kucancel yote yale ambao walikuwa contract zote walicancel.
Ndio ambayo inasuasua mpaka sasa.
Wakasema basi sisi hatuna communication, makubaliano yameishia hapo yote.
Makubaliano yoyote.
Kwa hiyo kinachofuata maybe Coast wanasema kwamba mpaka sasa hivi tumesitisha huduma hiyo ya usajili kwa hiyo Lameck Lawi ni mchezaji wetu, lakini wanasema za chini kuna timu ambayo imetokea Saudi Arabia ambayo inamhitaji Lameck Lawi, imeweka milioni 600 au 500 hivi kumchukua Lameck Lawi.
Lameck Lawi.
Kwa hiyo
Pengine hichi ndio kinasababisha kuwepo na mvutano huu Kati ya Coastal Union na Simba, eh?
Ya, inawezekana kwa sababu Simba kama alishindwa kupeleka milioni 200, alafu timu inatokea Saudi Arabia inaleta milioni 600 au 500, lakini za chini wanasema kwamba Azam, Yanga wote wanamnyatia huyu mchezaji kwa sababu ni mchezaji bora sana.
Inaleta milioni 600.
Na isitoshe Simba hapo kwenye CAF Champions League, Yanga the same, Coastal the same, lakini Azam the same. Kwa ni mchezaji ambaye ni bora sana kwenye eneo la defensive. Kwa hiyo kwangu mimi na wote wanamtupia macho.
Na wote wanamtupia macho.
Kwa hiyo unaweza kushindwa kama Coastal Union wapeleke wapi mchezaji. Kama Saudi Arabia, moja kati ya timu ambayo inatokea ligi ya Saudi Arabia imeweka milioni 500 600, inawezekana viongozi wa Coastal Union wamekuwa na tamaa sasa kwamba makubaliano wamesitisha kati ya Simba na Coastal Union. Kwa wanachokihitaji mpaka sasa hivi wapate chochote.
Kwa tumpeleke kule ili na sisi tupate chochote.
Kwa hiyo ndo misunderstanding ambayo iliyopo sasa hivi kati ya Lameck Lawi na Simba Sports Club pamoja na Coastal Union. Lakini kwangu mimi nafikiri ni jambo la kawaida, viongozi wa Simba wanaweza kalimaliza kwa sababu wana main sponsors kama tunavyojua Mo Dewji ni miongoni mwa watu kubwa sana kwenye ligi yetu, tunajua ubora wake, tunajua uwekezaji wake, tunajua nguvu alionayo kwenye klabu ya Simba Sports Club. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri kwamba lote linaweza likatokea, Coastal Union kuendelea kubaki na mchezaji Lameck Lawi au Simba kuweza kumchukua Lameck Lawi.
Ukitizama Simba mpaka sasa hivi bado wanamhitaji sana Lameck Lawi kutokana na kwamba sasa hivi hawana beki ambaye ana uwezo wa kukava nafasi ya Inonga. Kama jinsi ambavyo tunafahamu Inonga ni mchezaji ambaye alikuwa anafanya vizuri sana kwenye upande wa beki na tayari ameshaondoka Simba, na mpaka sasa hivi wachezaji ambao tayari wamesajiliwa Simba tunaweza tukasema hatujaona yule ambaye anafikia kiwango cha Inonga.
Sahi. Yeah. Yeah, you know guys.
Kwa hiyo Simba mpaka sasa hivi bado wana uhitaji mkubwa sana wa kumsajili Lameck Lawi.
Lameck Lawi,
Sasa tukitizama pia kuna wachezaji ambao pengine wamesajiliwa na Simba kama Abdulrazaki huyu Hamza ambaye ametokea Ghana.
yeah. Ametokea Ghana, Coton Sports.
Yes, ni beki.
Yeah, ni beki.
Lakini je, anafiti kukava ile nafasi ya Inonga?
Kwangu mimi to be honest simpi nafasi kubwa sana kwamba anaweza akafanya kile kitu ambacho alikuwa anakifanya kama Enoch Inonga, kwa sababu Enoch Inonga ni miongoni mwa defender super ambaye alikuwa bora kabisa kwenye kikosi cha Simba Sports Club. Ni beki ambaye mpaka kwenye timu ya taifa ya Kongo alikuwa anapata nafasi, unaona alikuwa anaanza kwenye first lineup. Ni beki ambaye ametengeneza jina lake kubwa kwenye michuano mbalimbali ya AFCON, lakini hata kwenye michuano ya CAF Champions League kuanzia AS Vita akaja Simba Sports Club, unaona kwamba ni beki ambaye alikuwa anaonyesha performance kubwa. Lakini kwa Abdulrazak Hamza kwangu mimi sioni kama anaweza akafiti viatu vya Enoch Inonga, kwa sababu hata CV yake, status yake bado unaona kwamba ipo chini, haimbebi kuweza kufiti kwenye nafasi kama aliyokuwa anacheza Inonga. Naona ni mchezaji ambaye amepitia klabu mbalimbali hapa nchini Tanzania, amepitia KMC, amepitia Mbeya City, lakini amepitia Namungo, ameenda Coton Sport pale Ghana. Mchezaji ambao bado kwenye CV unaona yupo kwenye level za chini, lakini kuja kwenye Simba Sports Club kwa msimu huu naona Simba Sports Club ni miongoni mwa timu ambayo ipo kwenye hali, yani haipo kwenye hali ya utulivu zaidi, kwa unaweza kusema hivyo, kwa sababu wachezaji mbalimbali ambao walikuwa wanaanza kwenye first lineup wameondoka. Unamtaja mtu kama Chama Clatous, unamtaja mtu kama Baka Inonga, unamtaja mtu kama Luis Jose Miquissone ambao wote walikuwa kwenye first lineup ya kocha Simba Sports Club. Unamleta mtu kama Abdulrazak Hamza ambaye anakuja kufiti kwenye kocha Simba Sports Club, ambao kwenye eneo la beki wamewatoa watu kama kina Kennedy Moses, Kennedy Juma Moses, lakini anakuja Hamza ambaye anahitaji apewe muda kwenye kocha ya Simba Sports Club, lakini Simba ambayo inahitaji mafanikio kwenye michuano ya kimataifa, kwenye ligi, kwa sababu Young Africans amechukua back to back kuanzia msimu 2021 mpaka 24 sasa hivi. Lakini Simba wanajaribu kuleta wachezaji ambao wanaweza kufanya kitu kikubwa cha ziada, ambao wanaweza kupeleka timu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa Abdulrazak Hamza kwangu mimi anaweza akafiti, lakini simpi nafasi au kila kitu ambacho alikuwa anakifanya Inonga kama anaweza akifanya mwenyewe.
Okay.
Yeah.
Lakini pia kuna forward ambaye Simba wamemtangaza tayari.
Yeah, sahi.
Hapa namzungumzia forward Steven Mukwala.
Steven Mukwala, yeah, sahi.
Huyu ametoka Ghana pia.
Ametokea Ghana, ya. Sahi. Ghana amepita na Ivory Coast amepita kote, hata Uganda amepita. Yeah.
Tukimtizama CV yake, ana uwezo wa kuwapa kile Simba wanachokihitaji.
Yeah. Kwa mchezaji Steven Mukwala kwangu mimi nafikiri ni mchezaji ambaye yupo kwenye level ya kati. Yaani unaweza ukamhesabu kwenye uzuri na ubaya pia unaweza ukamuingiza, kwa sababu ni mchezaji ambaye CV yake imesheheni, yani ni nzuri lakini sio nzuri zaidi, kwa sababu amepita Vipers ya Uganda, amepita pale ligi ya Ivory Coast, lakini amepita ligi ya Ghana. Kwa hiyo unaweza ukasema kwamba ni mchezaji ambaye ana CV kubwa, ila kuja kwenye Simba Sports Club kama forward bado simpi nafasi kubwa ya kuweza kufanya kile kitu ambacho maforward ambao wamepita walikuwa wanakifanya. Kuangalia.
Mtu kama Kagera ambaye alikuwa na goli 17, 15, 16 ngapi, John Raphael Bocco tumemuona, Junior Otos Bareke japokuwa hakuwa na goli zile, lakini unaona mchanga ambaye alikuwa anautoa, Moses Phiri ambaye alimaliza akiwa na goli 17.
Kama kina Kagere wale.
Steven Mukwala ambaye ametoka kwenye ligi ya Ivory Coast msimu huu ana goli 16, 17 kama sikosei hivi. Amefanya vizuri, lakini inabidi uangalie utofauti wa ligi ya Ivory Coast na ligi ya Tanzania.
Na ligi ya Tanzania.
Unajua Tanzania sasa hivi ni ligi ambao ligi tano au ligi sita barani Afrika sasa hivi kwa ubora zaidi.
Ligi ngumu alafu kubwa sana.
Unaona ni ligi ambao wachezaji wengi wanatoka sehemu nyingine wanakuja kwenye ligi ya Tanzania. Lakini kusema kwamba amecheza Ivory Coast unaweza ikampa status kubwa sana kuja kwenye ligi ya Tanzania, kwa sababu wanasema kwamba wapo wachezaji wengi sana ambao wametokea ligi ya Ivory Coast wamekuja hapa nchi ya Tanzania wamefit. Unamtaja mtu kama Pascal Wawa ambaye alikuwa ASEC Mimosas, alikuja Simba Sports Club akauacha kabisa kama unamkumbuka.
Yes.
Unataja watu kama kina Yao Kouassi ambaye yupo Young Africans, unataja mtu kama Stephane Aziz Ki ambaye alikuwa MVP msimu uliopita 2021 22 kwenye ligi ya Ivory Coast. Pacome tumeona amekuja, anakuja Steven Mukwala ambaye amepita kwenye hiyo ligi.
Kome, yes.
Kwa hiyo anaweza akafiti au asifiti. Kwa hiyo ni jambo la kuendelea kusubiria. Unaweza ukasema ni 50-50, anaweza akaja akafiti au akadrop kwa kiasi kikubwa.
Tuna kiungo pia Joshua.
Ya Joshua Mutale
Ametokea Power Dynamo.
ya Zambia.
Anaweza pia akakava kile kitu ambacho Simba wanakihitaji. Unajua Simba mpaka sasa hivi wapo kwenye wakati mgumu ambao wanahitaji wachezaji wenye viwango bora na ambao wanaweza kufiti vizuri zaidi.
Ya sahihi. Bora sahihi.
Sasa nikitizama kwa wachezaji ambao wanawasajili, nakuwa na mashaka kidogo kwa asilimia kama 70.
Ya sahihi.
Wewe kwa mtazamo wako ukimtizama mchezaji huyu Joshua ametoka Power Dynamo, ni timu nzuri.
Joshua. Ya sahihi.
Kwako mtazamo wako ukimleta Simba anaenda kufiti na analeta kile ambacho wana Simba wanakihitaji.
Ya sahihi. Joshua Mutale kwangu mimi sina doubt naye. Ni mchezaji ambaye ni bora sana, attacking midfielder ambaye ametoka kwenye kikosi cha Power Dynamo ambaye alikuwa anaanza kwenye first line up mechi kadhaa. Lakini anakuja Simba Sports Club, Simba ambao imeleta wachezaji wageni. Anaweza akaja akafiti au asifiti, lakini kwenye ubora mimi nampa nafasi kubwa sana kwa sababu amekutana na Simba mara tatu mfululizo. Mechi day ya Simba Day kama unaikumbuka, ambao walipigwa 2-0 kama sikosei, bao la Onana na bao la Kibu kama sikosei ya.
Yes. Ambao walipigwa, yes. Kibu.
Lakini kwenye zile knockout stage walikutana na Simba Sports Club akatolewa sasa kuna nilipa wa Dynamo, lakini alijionyesha kiwango kikubwa sana kwa sababu ni mchezaji ambaye kocha zamani wa klabu ya Manchester United Alex Ferguson Babu alisema kwamba uwezo wa mchezaji kuweza kufiti kwenye kikosi inaweza ikachukua hata dakika kama 5 hivi, yani kuonekana kwamba ni mchezaji bora au kufiti kwenye timu, lakini inategemea sana styling ya mchezaji.
Okay.
Lakini alisema pia kocha wa zamani wa klabu ya Chelsea kipindi hicho alitokea Paris Saint-Germain au PSG, alikuwa anaitwa Mauricio Pochettino 2021 22 anakuja pale Chelsea. Aliwaambia viongozi wa Chelsea kwamba mchezaji kufanya vizuri inabidi wapewe muda mrefu sana kuweza kucover, maybe kutengeneza chemistry team.
Okay.
Kwa Mashaka anakuja kwenye timu ya Simba Sports Club ambayo ipo kwenye pressure kubwa sana, kuanza kwenye eneo la mashabiki, lakini eneo la viongozi na wachezaji kwa ujumla, kwa sababu wachezaji wengi wametoka ambao walikuwa ni first lineup. Wanakuja wachezaji wapya ili kuweza kufiti yale maeneo ambao au kuziba zile gaps ambao wachezaji wametoka. Mashaka ambao ametoka Geita Gold ambao ni timu ambao ni bora Geita Gold, lakini kuingia kwenye timu ya Simba Sports Club unaweza ukasema kwamba ni mchezaji ambaye ni bora, lakini kwenye Simba Sports Club ambayo inahitaji malengo makubwa sana, sio nafasi yake kubwa, kwa sababu inabidi uangalie hata Young Africans na Azam wapinzani wake wakubwa wanafanya kitu gani.
Yes.
Mashaka sina doubt naye, lakini kwenye level za Simba bado unakuwa na shaka naye, lakini kwenye performance kwenye timu za kawaida ni mchezaji ambaye anafanya vizuri, ila kumuingiza kwenye kikosi kama cha Simba Sports Club ambao msimu huu inabidi watafute malengo makubwa, watafute achievement kubwa, simpi nafasi kubwa ya kwamba anaweza akafanya kitu cha ziada, lakini inabidi tubakishe maneno kwamba anaweza akaja akafit, lakini inabidi uangalie kwamba kwenye Simba Sports Club inahitaji kitu gani mbeleni. Inashiriki kwenye international games, inashiriki kwenye ligi kuu, inashiriki kwenye michuano ya FL kama ikiwezekana ikiwepo. Kwa hiyo inabidi ulete wachezaji ambao wanaweza wakabato wakaja moja kwa moja kuingia kwenye kikosi, yani first lineup, sio unamleta mchezaji alafu anaanzia reserve. Huo ni moja kati ya sajili ambao ni bora sana kwa mchezaji, lakini kwa as a team sio ni kama ni bora kwa kiasi hicho.
Okay.
Yeah.
Nitamani pia kufahamu hivi Mashabiki wa Simba Sports Club walikuwa wanazungumza kwamba pengine Fei angekuja Simba angekava lile pengo la Chama.
Yes. Chama. Yes.
Kwako unaizungumziaje?
Feisal Abdallah Fei Toto ni mchezaji mzuri sana, yaani huyo sina doubt naye kwa kweli, ila ndo narudi pale pale kwamba Chama kuna vitu ambavyo alikuwa anavifanya, anakuja alikuwa anaofa vitu mbalimbali kwenye attacking midfielder, kutengeneza nafasi, kufunga mwenyewe.
Alikuwa na waofa.
Lakini kwa mfano anakuja Feisal na mwenyewe kuna vitu ambavyo anaweza akavifanya ambavyo Chama alikuwa hana uwezo wa kuvifanya kama vya Fei, lakini na Chama kuna vitu ambavyo anafanya na Fei hana uwezo wa kufanya kama vya Chama. Lakini kwenye mzani unaweza ukasema kwamba ni 50-50 kwa sababu hao wote ni viungo washambuliaji au attacking midfielders, lakini wana maamuzi sehemu fulani.
Na wana maamuzi sehemu ya golini.
Feisal anaweza kupiga long range, anaweza kudribble, anaweza kufunga, anaweza kufunga penalty, lakini kama deal ingetiki maybe kuja kwenye Simba Sports Club, mimi nafikiri Simba ingefika mbali sana kama Feisal kweli wangekuwa serious akamleta, kwa sababu ni mchezaji mzuri sana, yani mchezaji ambaye hata anakupa vile vitu ambavyo ungetamani kuvipata lakini si vyepesi kuvipata. Feisal ana huo uwezo, yani kama gate man player, yani mchezaji ambaye ana uwezo wa kukupa kitu cha ziada ambacho hukutegemea kwamba unaweza kukipata, lakini Feisal ana huo uwezo. Kwa hiyo ana capacity kubwa, ana beat kubwa, ana confidence, ana exposure, ana composure, ana uzoefu mkubwa ambao tunasema kwamba ni over experience, kwa sababu amepita sana kwenye ligi ya Tanzania, ameanzia Zanzibar, akaenda Young Africans, akaenda Azam. Kama angekuja Simba, mimi nafikiri Simba wangetoka sehemu moja na wangeenda kwenye impact positive way.
Hivi dili ndo limeshindikana tayari.
Bado hapo kwenye mazungumzo, lakini wanasema Azam wameweka hela ndefu sana, kwa sababu mara ya kwanza Simba walikuja na milioni 300, Azam wakaweka milioni 450, lakini dili likafeli, na navyosikia za chini wanasema Azam wameongeza mpaka milioni 600, kwao milioni 600, milioni 700. Kwao Feisal kuja Simba kuna mawili, anaweza akaja au asije. Kwa hiyo inabidi tusubiri maybe uongozi wa Simba Sports Club kitu gani ambacho anaweza kukifanya wakamleta Feisal Abdallah Fei Toto, kwa sababu ni mchezaji ambaye ana mkataba wa miaka 3 kwenye kikosi cha Azam FC na amesha saini tayari, lakini lolote inawezekana, kwa sababu kuvunja mkataba kwa mchezaji inawezekana, kwa sababu tumeona kina Pacome anakuja, wakina Yao Kouassi anakuja, walivunjiwa mkataba kwenye timu ya ASEC Mimosas pale Ivory Coast, kwa Faisal ndo akaja.
Ndo akaja huko.
Kwa Feisal kuja Simba, mimi nafikiri ni ushirikiano mzuri wa viongozi wa Simba Sports Club kutaka mchezaji kwamba aje au asije.
Mimi nakumbuka Mo wakati anazungumza kwenye vurugu vurugu zile za Simba na uongozi.
Yeah, sahi. Eh,
Aliahidi kwamba atawafurahisha wana Simba.
yeah, sahi.
Kwa hivyo nikawa nafikiria kwamba dili la LAMECK LAWI pamoja na dili la Fei Toto linawezekana kwa sababu aliwaahidi.
Eh, Feisal. Yeah, inawezekana. Mm.
Kwako unalionaje? Hili linaweza kutekelezeka kweli?
Kuahidi ni jambo lingine na kutekeleza ni jambo lingine. Unaweza ukamwahidi mtu as a political kama siasa hiyo.
Na usitekeleze. Na usitekeleze.
Ya, kwa sababu tunakumbuka hata kwenye mkutano wa Simba alishawahi kusema Mangungu kwamba Shiza Robi Manzoki ni mchezaji wa Simba na alimleta kwenye conference kama unakumbuka hiyo.
Okay. Yes.
Lakini kilichotokea maybe nadhani mashabiki wote wanakumbuka kilichotokea, lakini nani mchezaji yule alikuwa anaitwa Victor Adebayo, mchezaji wa zamani wa Olana nili US Gendarmerie, alitoka US Gendarmerie akaenda RS Berkane ya Morocco.
US, yes.
Lakini Simba ni miongoni mwa timu ambayo ilikuwa inatamani sana huyu mchezaji aweze kuja, kwa sababu ilikuja Dar es Salaam hapa akapigwa 4-1, lakini Simba wakafeli hilo deal. Tumeona kwa Stephane Aziz Ki ambayo Young Africans amsajili kwa usajili wa milioni 700, Simba akashindwa kuilipa hiyo saini ya mchezaji, hatimaye Young Africans wakaweza kumchukua. Kwa Feisal pamoja na LAMECK LAWI, mimi nafikiri tusubirie maybe lolote linaweza likatokea kwa Mo, kwa sababu msimu huu inawezekana Mo ametake place kubwa sana kwenye timu ya Simba Sports Club, kwa sababu ni miongoni mwa sponsor au mwekezaji au mfadhili ambaye ana kauli kubwa sana, kwa sababu akisema miongoni mwa asilimia kubwa, akisema kitu lazima kitekelezeke kwa 100%. Kwa hiyo inawezekana akaja au asije, ila kwa Feisal kuja ni mipango ya Mo, akisema kwamba mwage mpunga uingie wa kutosha, basi sidhani kama anaweza akashindwa kuweza kumnunua Feisal Abdallah Fei Toto au Lameck Lawi.
Mwaga. Okay, na unajua tayari Simba kwa msimu uliopita mwishoni Juma Mgunda ndiye alishika nafasi ya kuwa kocha mkuu.
Yeah. Yeah. Kocha Kaimu, yeah, sahi.
Sasa amefanya vizuri kwenye game na ameisaidia angalau Simba kusogeza sogeza zile pointi, japokuwa hawajapata nafasi ya pili, lakini angalau alifanya vizuri.
Sahi.
Na tukitizama hata pia kwenye kikosi cha Simba Queens, Simba Queens wamefanya vizuri zaidi, amewapa taji, yes.
Na amewapa taji. Yeah, sahi.
Sasa mpaka sasa hivi Simba tayari wamemtambulisha Fadlu Davids ambaye kuwa ni kocha mkuu.
Mm. Fadlu ya kocha wa zamani ya.
Nini ambacho unakitizama kwa kocha huyu mpya ambaye tayari ameshatambulishwa Simba, anakwenda kuwapa kile ambacho wana Simba wanakihitaji, lakini pia je, atadumu kwa kile kipindi ambacho cha mkataba waliosaini?
Mm. Mm. Mm.
Kwa sababu tumeshaona makocha wengi wanakuja katika timu ya Simba wanaondoka kabla hawajamaliza mkataba wao, wanavunja, wengine wanavunjiwa.
Mm. Yeah. Mm. Mm.
Kwako unalitizama vipi kwa David?
Ya David Fadlu miongoni mwa kocha ambaye ana CV kubwa, kwa sababu tunakumbuka hata msimu 2018 19 alikuwa Orlando Pirates pale Afrika Kusini au South Africa.
Mm, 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 mm.
2023 24 amesaidia klabu ya Raja Casablanca pale nchini Morocco kuwapa taji na mataji mawili, sio taji moja.
Raja Casablanca. Mm, mm,
Ni kocha ambaye ana CV kubwa, ni kocha ambaye amekuja kwenye timu ya Simba Sports Club kuweza maybe kutengeneza au kuendeleza ile CV yake ambayo alikuwa nayo.
mm,
Kwa kocha kuwa na CV kubwa ni jambo lingine, lakini kuperform ni jambo lingine, kwa sababu tumeona makocha mbalimbali kama ulivyosema hapo awali kwamba wamekuja kwenye timu ya Simba wamefeli, yani mkataba wao ambao walikuwa wameweka haujafikia tamati.
mm, mm, mm.
Kwa mfano tunakumbuka mwaka 2018 19 alikuwepo Patrick Aussems ambaye sasa hivi ameenda Singida Black Stars au EF.
Tisa. Mm. Ameenda Singida, yes.
Alikuja pale akafanya la kwake akaondoka.
Mm.
Mwaka uliofuata tumeona wakina nanili wakina alikuja wamekuja watu wengi sana, kina Zoran Maki wamekuja, wakina Pablo wamekuja, Robertinho wamekuja, makocha wengi wamekuja, lakini this time around amekuja kocha mwingine Fadlu Davids, kocha ambaye kama nilivyosema ana CV kubwa, lakini anaweza akafanya kitu kikubwa sana akasaidia Simba Sports Club kama wakimpa nafasi kubwa sana ya kutosha na kuendelea kumpa nafasi, maybe wasiweze kumuingilia maybe viongozi wa Simba Sports Club, kwa sababu wanasema kwamba asilimia kubwa timu zetu Tanzania hapa, hasa timu ya Simba, Yanga, timu ambazo ni kubwa, kuna kashumba kwamba kuna viongozi wanawafuatilia sana hawa nanilii makocha, yani kwamba kuna maybe position ambayo alikuwepo ambayo kuna kazi alikuwa anatamani aifanye, lakini kiongozi anatokea somewhere anaweza kumwambia kwamba badilisha maybe rotation ya wachezaji hawa na hawafai kuingia na huyu aanze.
Mm. Kina Robertinho. Mm. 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 Makocha. Mm. Mm.
Lakini kwa Fadlu ni miongoni mwa kocha ambaye anaamini philosophy kwenye vijana, yani kwenye vijana pamoja na age ambayo hajaenda sana na Simba Sports Club.
Okay. Kama Mgunda.
Kama Juma Mgunda Ahmed Morocco ni miongoni mwa kocha ambaye anaamini kwenye eneo la vijana. Na Simba msimu huu tumeona imeleta vijana wengi sana.
Mm.
Unamtaja mtu kama Mukwala Steven ni kijana, unamtaja mtu kama Joshua Mutale ni kijana, unamtaja mtu kama Blaza Kiamza ni kijana, Lameck Lawi Mashaka, Lameck Lawi dili kama litatiki ni kijana, ya Feitoto dili kama litatiki ni kijana.
Mm. Mm. Kina Mashaka, Feitoto. Mm.
Kwa hiyo kuja kwa kocha Davids Fadlu, kocha ambaye anaamini kwenye mfumo wa 4-2-3-1, yani ni mfumo ambao umetiki sana kwenye South Africa, yani mfumo ambao makocha wengi wanautumia.
Mm. Mm.
Ukiachana ule mfumo ambao alikuwa anautumia kocha zamani wa Mamelodi Sundowns Rulani Mokwena ambaye alikuwa anatumia 4-4-2 ambao kifupi tunasema diamond shape.
Mm. Mm.
Lakini huyu Fadlu anatumia 4-2-3-1, yani nyuma anakuwa na mabeki wanne wale. Alafu eneo la katikati anakuwa na viungo wawili, yani 4-2-3, kwa hiyo ni double pivot.
Na watatu. Ana wawili, yes, alafu mbele kunaye mmoja
Mbele attacking midfielders ni watatu, lakini mbele zaidi kule eneo la mwisho ni mmoja, forward mmoja.
mmoja.
Kwa hiyo kwa kocha kuja Simba, mimi nafikiri mfumo unawalipa kwa sababu ni kocha ambaye anaamini vijana, vijana wapo tayari.
Mm.
Yeah, sahihi.
Jana kulikuwa kuna michezo ya Euro.
Europa League, yeah.
Sasa kulikuwa kuna robo fainali mbili ambazo zilichezwa hapo. Spain walicheza na Ujerumani, Portugal walicheza na Ufaransa, na matokeo ya Portugal na Ufaransa mpaka dakika 90 walikuwa hawajafungana, wakaenda hatua ya penati na wakafungana, yani Ufaransa akashinda 4, Portugal akashinda 3.
Yeah, sahihi. Yeah. Yeah, yeah, tatu, yeah, sahihi.
Kwenye robo fainali ya kwanza ambapo Spain alishinda kwa goli 2-1, unaizungumziaje mechi kwa mtazamo wako? Kwa sababu huku kulikuwa kuna Ronaldo, huku kulikuwa kuna Mbappe.
Yeah, sahihi. Kuna Mbappe. Yeah, sahihi.
Hii ulionaje wewe kwa mtazamo wako?
Yeah, swali nzuri sana. Kwanza nikianza na mechi ya kwanza ambayo ilikuwa inapigwa majira ya saa 1 kamili za usiku katika saa za Afrika Mashariki, ambao ilikuwa ni Spain against Germany, ambao Germany wameandaa michuano ya Euro mwaka 2024 pale Ujerumani.
Mm. Spain. Mm. Mm.
Lakini Spain unaweza ukasema ni mchezo kwanza ambao ulikuwa bora, mchezo ambao ulikuwa ushindani, mchezo ambao ulikuwa unakutanisha timu mbili ambazo ni kubwa, ni kongwe, ambazo zimesheheni nyota mbalimbali, ambao wana CV kubwa.
Mm. Mm. Mm.
Lakini Mimi nafikiri kuna muda inabidi tukubali kwamba mpira unahitaji vijana. Ndio kitu ambacho kimewadhihirishia jana Spain kuweza kupata ushindi mabao 2-1, kwa sababu dakika 90 za mwanzo zimetamatika kwa 1-1, wakaongezwa dakika 30 ambao wameenda 120, na Spain dakika kama ya 119, yani imesalia dakika moja waende kwenye changamoto ya mikwaju ya penalty, wanafunga goli goli la pili ambalo limewatoa kwenye mudi sana wa Jerumani.
Goli la pili.
Lakini unaangalia Spain ambayo ina vijana wadogo sana ambao wana umri yani kuanzia miaka 16, unataja mtu kama Yamal, wachezaji wadogo sana wakina Morata, Jose walikuwepo, golikipa wao ile Simon ni moja kati ya golikipa, mchezo ambao ulikuwa bora, mchezo ambao ulikuwa unafuatwa na watu wengi. Kwa hiyo Spain wameenda hatua ya nusu fainali.
Ya nusu fainali.
Lakini mchezo mwingine ambao ulikuwa unapigwa majira ya saa 4 ilikuwa ni Portugal au Ureno against Ufaransa au France, moja kati ya mchezo ambao ulikuwa unafuatwa na watu wengi kwa sababu ni mchezo ambao ulikuwa unakutanisha role model na mchezaji ambaye anamfuatilia sana, yaani Cristiano Ronaldo ambaye alikuwa anafuatiliwa sana Rotini Mbappe Karim, au unaweza ukasema kwamba ni blood au familia au marafiki wazuri sana, kwa sababu Mbappe anapenda sana Cristiano Ronaldo na anamfuatilia, na kwenye maisha yake anasema kwamba ndio role model wake yani.
Portugal na Ufaransa. Yes, anamfuatilia. Na kwa sababu ukitizama hata kwenye staili za kushangilia zile zile anafanya, yes, chenga nini, yani kila kitu anafanya kama Ronaldo.
Za kushangilia zile anafanya kama Cristiano kila na jana amefanya hicho kitu, lakini mchezo ulikuwa bora sana kwa sababu timu zote zilikuwa zinahitaji tiketi ya kwenda hatua ya nusu fainali, kwa sababu ilikuwa robo fainali. Ufaransa ambao walikuwa bora sana katika maeneo yote, lakini hata Ureno wenyewe walikuwa bora, lakini Ufaransa wameamini sana kwenye eneo la kupossess ball au kumiliki mpira kwa kiasi kikubwa sana. Unahitaji ya Ureno ambayo ina giant player, ina legend player, mtu kama Cristiano Ronaldo ambaye ana Ballon d'Or 5 mpaka sasa hivi, mtu ambaye nyuma yake kuna wachezaji ambao wana ubora mkubwa sana.
Cristiano Ronaldo.
Mtaja mtu kama Vitinha, moja kati ya wachezaji bora sana. Unamtaja mtu kama Bernardo Silva kwenye kocha Manchester City, lakini unaenda mbali sana, unamtaja mtu kama Nicolas Pepe ambaye ana miaka 41, jana alikuwepo, kwa sababu tunajua kama Cristiano Ronaldo ana miaka 39. Kwa hiyo Ureno mimi nafikiri kwamba walikuwa bora, lakini kuna nafasi ambazo walikuwa wanazipata walikuwa wanashindwa kuzitumia kwenye eneo la finishing. Kwa hiyo unaweza kusema moja kati ya booster au shida ambao walikuwa nayo Portugal kwenye umaliziaji ni eneo la mwisho au la finishing. Lakini kwa France walipata nafasi na wenyewe kuzitumia kwenye ile dakika 90 na 120, lakini kwenye penalty wamezitumia kwa sababu wameshinda penalty 4-3.
Na wakaitumia. Wamekuja kutumia kwenye penalti.
Joao Felix penalty ya tatu ndo amefeli kwenye kikosi cha Portugal, ila all in all ni mchezo ambao ulikuwa bora na ulikuwa unafuatwa na watu wengi zaidi.
Kwa sababu ya hawa watu wawili Ronaldo na Mbappe.
Yeah. Ronaldo na Mbappe. Yeah.
Kama ni watu ambao wanaendana sana.
Watu ambao wanashabiana yani, kwa sababu role model wake ni Cristiano Ronaldo, yani maisha yake, na kweli ameenda Real Madrid Mbappe Rotini kwa sababu ilikuwa ndoto yake ya muda mrefu sana. Kwa sababu hata Cristiano Ronaldo pale amepita Real Madrid, kama nakumbuka, amefanya makubwa sana, hata akiwa Manchester United ameenda Madrid, akaenda Juventus, sasa hivi yupo Al Nassr.
Yes, amefanya makubwa sana.
Lakini Mbappe the same ametoka PSG, Monaco amepita, ameenda Real Madrid.
Anaenda.
Kwa hiyo unaweza ukasema kwamba role model wake kuna baadhi ya vitu alimshauri kwamba maybe kama unataka achievement au mafanikio basi nenda hapa, fuata hapa.
Nenda hapa. Wewe role model wako nani?
Mimi hata mimi the same Cristiano Ronaldo nampenda sana. Yaani kama Mbappe hatuna mpira mimi bora sana.
Unacheza mpira?
Yaani watu ambao wananifuatilia sana ukiweza hata kina Musa pale wanajua vizuri sana kwa sababu mimi nakiwasha sana.
Unakiwasha? Namba ngapi au kiungo mzee?
Namba 6, namba 6.
Ah, safi kabisa.
Typical defense midfielder.
Vizuri sana. Yes bwana, tulikuwa na Mr. Aidan, tunapita kwenye michezo ya kimataifa ambapo umeweza kusikia robo finali ya kwanza. Lakini pia naendelea kukukumbusha kwamba unapohitaji kutumia maji mazuri yanayoweza kukata kiu yako ni Uhuru Drinking Water ambayo yanapatikana kwenye ujazo kuanzia mils 350 mpaka lita 18 kwa gharama nafuu zaidi. Nitakutajia nambari zao za simu ambazo unaweza wa kuwapigia mahali popote, watakufikia kwa gharama nafuu zaidi.
Yeah.
Mkoa wote ule maji yanatumwa na yanafika kwa usalama wa hali ya juu. Lakini pia unapohitaji kuwa na furniture nzuri ambazo zina uwezo wa kuifanya nyumba yako iwe na muonekano mzuri, muonekano nadhifu, ni Suma JKT Chang'ombe Furniture ambao wanapatikana pale Dar es Salaam.
Yeah. Shine. Yeah.
Wana uwezo pia wa kutuma mikoani. Lakini pia ukiwa una sherehe zako mbalimbali, semina, vikao, lakini pia na shughuli yoyote ambayo inakusanya watu, hawa ni Suma JKT Catering Service ambao wanatoa huduma nzuri ya vyakula, lakini pia vinywaji na kumbi mbalimbali za sherehe.
Yeah, sahi.
Wanapatikana Dar es Salaam, Una uwezo pia wa kuwapigia nambari zao za simu ambazo zinapita hapo kwenye yellow shade yako ili uweze kufahamu mengi zaidi kwa huduma ambazo wanazitoa. Robo finali ya pili inachezwa leo ambapo kuna Ujerumani wanacheza na Uholanzi ambao wanacheza saa 1 kamili.
Yeah, sahihi. Saa 1 kamili ya England na Switzerland au Uholanzi.
Yes, za usiku. Yes, England na Uholanzi. Lakini pia Netherland na Uturuki wanacheza saa 4 kamili za usiku.
Yeah, yeah. Mm.
Kwako una mtazamo gani kwenye mechi hizi ambazo zitachezwa hii leo?
Ya, sahihi. Mchezo wa kwanza ambao utapigwa majira ya saa 1 kamili za usiku katika saa za Afrika Mashariki itakuwa ni England against Switzerland au Uholanzi.
Uholanzi. Yes.
Moja kati ya mchezo ambao unasubiriwa kwa hamu zaidi kwa sababu ni mchezo ambao ni mkubwa sana. Kama tunavyojua England ni timu kubwa sana, Switzerland au Uholanzi ni timu kubwa sana. Kwa hiyo ni timu mbili ambazo zinakutana katika hatua ya robo fainali. Misimu mingi sana imepita. Ukiangalia England ni timu ambayo ina wachezaji wazuri sana, kwanza kwenye eneo la goalkeeping wana mtu kama Pickford, goalkeeper wa Everton, lakini kwenye defensive wana mtu kama John Stones ambaye anakiwasha kwenye kikosi cha Manchester City. Wana kwenye eneo la kiungo kuna watu kama kina Kobbie Mainoo ambaye anakiwasha kwenye kikosi cha Manchester United. Wana watu kama kina Phil Foden, wana watu kama kina Bukayo Saka, wana watu wazuri sana kina Declan Rice, Harry Kane ambaye ni full machine goal, unaweza kusema hivyo, bonge moja la striker. Lakini wanasema kwamba kwa nini England haifanyi vizuri na wana wachezaji wazuri. Mimi nafikiri kwamba chemistry bado haijafiti sana, kwa sababu hata ukiangalia kocha wao Southgate ni moja kati ya kocha ambaye anafuatwa na watu wengi, lakini watu wanamwandama sana, kwa nini una wachezaji wazuri lakini unashindwa kuwatumia? Inawezekana ni msimu mbaya kwake, kwa sababu unaangalia hata ile England ya ubora sana mwaka 2000, 2002, 2000 ambayo ilikuwa na nyota bora sana. Unataja watu kama akina David Beckham, unataja mtu kama akina Frank Lampard, akina Steven Gerrard, wakina Michael Owen walikuwepo, Wayne Rooney amekuja, wakina Ferdinand, wakina John Terry, lakini wanafanya vizuri, lakini hawakuchukua hata taji.
Walikuwa wanafanya vizuri sana.
Lakini this time around unataja England ambao pia ina wachezaji wazuri, lakini bado inashinda, lakini haipi ile nafasi kubwa sana ya kuweza kushinda mechi kubwa kama hii ya Switzerland. Ila watu wanasema kwamba kulingana na uzoefu wa wachezaji walionao, age ndogo wachezaji walionao, wanaweza kufanya kitu kikubwa sana kuweza kuisaidia timu ya taifa ya England kuweza kuchukua maybe taji la Euro, kwa sababu England hajawahi kuchukua hata Euro, hajawahi kuchukua.
Yeah, ni kweli.
Kwa hiyo ikipambana maybe ni nafasi bora sana kwao, wamepewa nafasi nzuri, wamepewa Switzerland, lakini Switzerland ambao ina wachezaji ambao wanaweza kufanya kitu kikubwa sana. Namtaja mtu kama Granit Xhaka, mchezaji wa zamani wa Arsenal ambaye msimu uliopita ameenda Bayer 04 Leverkusen ambayo imechukua taji pale Bundesliga Ujerumani. Kwa hiyo kwa Switzerland au Uholanzi ni timu ambayo inaamini sana kwenye eneo la vijana, ni timu ambayo ina boost sana vijana kwenye eneo la katikati, lakini wana wachezaji ambao wanajua kudribble au kukimbia na mpira, kutengeneza zile nafasi, lakini composure ya wachezaji walionao ni moja kati ya vitu ambavyo vinawalipa kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu hata mechi ya nyuma jinsi walivyokuwa wanacheza, walikuwa wanacheza katika hali ya utulivu zaidi, wanaonyesha kiwango kikubwa sana ambacho kilikuwa kinasaidia kuweza kupata alama tatu. Mechi iliyopita ya knockout stage au kwenye hatua ya 16 waliweza kuwafunga Italia mabao 2-0, mabao ambao wamesaidia kuwapeleka hatua ya robo finali ambao wanaenda kukutana na England. Kwa hiyo Switzerland unaweza kusema kwamba ni moja kati ya timu ambayo inaamini kwenye eneo la vijana, lakini inacheza mpira mkubwa sana kulingana na wachezaji walionao, hasa kwenye age ndogo ya vijana.
Yes.
Yeah.
Sasa hii mechi ya pili ambayo inachezwa saa 4 usiku, ukitizama pia kuna wachezaji ambao ni wazuri na wanafanya vizuri pia kwenye michuano.
Yeah, sahi.
Unaiona vipi hii mechi ya robo finali ya pili?
Yeah, Netherlands against Turkey au Uturuki, moja kati ya mchezo ambao na wenyewe utakuwa unafuatana na watu wengi sana, kwa sababu wanasema kwenye viwango vya FIFA, yani kwenye zile klabu bingwa bora, yani zile za Ulaya, yani Europa, wanasema kwamba ni timu ambazo zipo katika level ya kati, sio timu kubwa, sio timu ndogo, zipo kwenye level ya kati. Unamtaja mtu kama Netherlands ambaye ina wachezaji wazuri sana, ambaye inaweza ikafanya kitu kikubwa sana ambacho mashabiki wanaweza kufurahishwa nacho, kwa sababu kipindi michuano ya Euro inaanzishwa msimu 2024 pale nchini Ujerumani, watu wengi walikuwa haipi nafasi kubwa kwamba inaweza ikafanya kitu cha ziada, lakini imeweza kusurprise watu wengi. Watu walikuwa hawana imani nao, lakini imesurprise watu wengi. Imefika hatua ya robo finali, imeweza kuzidi timu kubwa sana kama Italia ambazo zimetoka kwenye hatua ya 16 au knockout stage. Imezidi timu kubwa sana kama Slovenia, Slovakia, Croatia wameweza kuondosha kwenye hatua ya 16 bora, lakini yenyewe imetenga katika hatua ya robo finali. Lakini unahitaji timu kama Uturuki ambao yani nchi yao ni ndogo sana kwa kuiangalia, kwa sababu ni nchi ambayo Ina watu kama milioni 800 hivi, lakini ni timu ambayo ina wachezaji wazuri, ina wachezaji ambao wanaweza kufanya kitu kikubwa, japokuwa alikuwa pia nafasi kama timu ya Netherlands pia. Kwa ni mchezo ambao unakutanisha timu mbili ambazo zilikuwa zipewi nafasi, inabidi tuangalie sana timu gani ambayo inaweza kaenda hatua ya nusu finali, kwa sababu kila timu ilikuwa ipewe nafasi kwenye michuano ya Euro msimu 2024 kwenye nchi ya Ujerumani kwa kuandaa michuano hii ya Euro. Lakini all in all ni mchezo ambao utakuwa bora, mchezo ambao utakuwa mkubwa, ila yeyote ambaye atafanya vizuri na ataweza kutumia vizuri nafasi anaweza akawa winner 2024.
Kwangu mimi kwenye robo finali ya kwanza nampa England.
England.
Alafu robo finali ya pili nampa Uturuki.
Uturuki.
Kwako?
Sawa. Utofauti utakuwepo ndogo sana, na mimi the same nampa England, lakini nitampa Netherlands kuweza kushinda kwa sababu Netherlands ni timu ambayo yani ina wachezaji ambao wanaweza kufanya kitu chochote katika muda wowote, kwa sababu kiufundi tunasema ni kwamba ni agreement. Yani mchezaji anaweza akafanya kitu chochote kwa wale wakati ambao ulikuwa utarajii kwamba anaweza kufanya hichi kitu na akakifanya. Lakini the same Uturuki ni timu ambayo inafanya vizuri, lakini kulingana na prediction ambayo umenipa nampa England pamoja na Netherlands kuweza kufuzu hatua ya nusu finali.
Yes, mtazamaji wa Kayungilo TV, nilikuwa na Mr. Aidan ambapo tulikuwa tunazungumzia masuala mazima ya sajili ambazo zimefanyika hapa Tanzania, lakini pia tumegusia michuano ambayo inaendelea huko ya Europa ambayo mpaka sasa hivi tumeshatambua robo finali ya kwanza iliyofanyika hapo jana, nani amepita na nani amebaki. Lakini pia leo saa 1 kamili kuna michuano hiyo kati ya England na Uholanzi. Hiyo itakuwa ni robo finali ya kwanza, lakini pia robo finali ya pili itapigwa saa 4 kamili kati ya Netherlands na Uturuki. Sasa mengi zaidi tutaendelea kukujuza kwa sababu bado Kayungilo Media unatudai updates nyingi sana kuhakikisha kwamba tunakuletea zile zote ambazo zimetokea hapa Tanzania, lakini pia katika maanga ya nje ya Tanzania. Hapa nazungumzia huko ugaibuni. Mr. Aidan, kuna lolote ambalo unatamani kuambia watazamaji wa Kayungilo TV?
La kuambia mimi nafikiri waweze kutufuatia kwenye mitandao yetu ya kijamii, YouTube pamoja na Instagram waweze kutufollow pale, lakini YouTube waweze kusubscribe, kushare na comment, kwa sababu zipo story nyingi sana za sportsroundup kupitia Kayungilo TV, moja kati ya media ambayo inafanya vizuri sana, kwa waweze kutufuatilia, lakini waweze kutumia maji ya Uhuru Peak, maji ambayo yanafanya vizuri sana, watu wanayatumia kulingana na kiasi kikubwa sana ya uhitaji wa maji. Kwa hiyo sports tunawaambia kwamba tuna vitu vingi sana vya kuwaletea, kwa hiyo waendelee kutufuatia kwa kiasi kikubwa.
Kama alivyosema Mr. Aidan, ukipita pale Instagram, TikTok, Facebook, lakini pia bila kusahau YouTube channel yetu tunapatikana kama Kayungilo Media. Usisahau kutufollow, lakini pia kusubscribe, kushare na washikaji zako ili na wao wafahamu mengi zaidi ambayo tunayafanya humu ndani. Mimi naitwa Magozi, ukipita pale Instagram andika magozi_tz, usisahau kunifollow, unakuwa umefanya jambo la maana sana.